Kama ulikuwa ujui, wale ambao wameamua kuwa na sisi kwenye mahusiano au kwenye ndoa wana sababu zao, na sisi tuliamua kuwa nao tuna sababu zetu. Mahusiano yako na ndoa yako kufanikiwa au kuendelea inategemea na sababu aliyojia na sababu uliyomfuata kwayo. Mara nyingine sababu zinajulikana, mara nyingi hatuzisemi, tunaacha, tunaficha, hatutaki zijulikane. Sasa nataka nikufundishe topic itakayokusaidia kujua ndio maana basi tunapitia pagumu, ni kwa sababu sababu aliyojia sio proper, nia ya yeye kuja sio, alivyoamua kuwa na mimi haikuwa sawa, nilichofikiri ndicho kumbe sicho. Kwa sababu hizi ninazokufundisha hapa, nataka nikupe sababu nne. Ndio maana utagundua aliamua kuwa na wewe. Yaani, okay, kwa niseme hivi, kama hujui kwa nini aliamua kuwa na wewe, hizi sababu zitaweza kukupa jibu kwa nini aliamua kuwa na wewe. Anaweza kuwa hakukwambia, lakini yamkini kwa sababu hii utakuja kugundua ndio maana aliamua kuwa na mimi. Sasa kama ni sababu mbovu, umekwisha na mahusiano yenu yamekwisha. Sababu ya kwanza, wako ambao alifanya maamuzi ya kuwa na wewe kwa sababu alikuwa anatafuta msaada. Alikuwa hawezi kulipa ada, alikuwa hawezi kuwalipia wadogo wake ada, alikuwa hana usafiri, alikuwa hawezi maisha kujikimu, malengo yake yameshindwa. Umekuja kumbeba, umemsaidia saidia hapo, umembeba, ni mkaka anaonekana ana drive huko mtaani, lakini kumbe unampa maisha wewe, au ni mdada. Kwa sababu ya msaada akafanya maamuzi ya kutokuwa mbali na wewe, na ikiwezekana awe mpenzi na aoane na wewe. Sababu mbovu itakuleteeni shida, na yamkini imeshaanza kukuleteeni shida. Sababu ya pili, yamkini aliamua kuwa na wewe kwa sababu alishabanwa sana kwao, akawa anatafuta uhuru ili akae mbali na baba yake ambaye ni mkali, mbali na mama yake ambaye ni mkali, mbali na geti kali la nyumbani kwao ambalo hawezi kabisa kutoka, hawezi kufanya maisha yake na mambo yake mengine. Oh, ulivyokuja wewe na wazazi wake walishamwambia utoki hapa mpaka uolewe. Akaona sasa uhuru si ndio huu, mwenye ufunguo wa geti kashakuja, ukaja ukamchukua. Kumbe ulikuwa unamfungulia geti la uhuru atoke kwa wazazi wake, kwa sababu alichokuwa anataka sio ndoa, ni freedom. Sasa unashangaa, mbona yuko kwenye ndoa hatulii? Mbona akitoka hagi? Mbona anazunguka tu? Mbona harudi? Mbona anachelewa kurudi? Ndicho alichokuwa anakitafuta, wewe umempa. Jambo la tatu, wako ambao wamekuja na wakawa na wewe au wakaamua kuwa na wewe, alichokuwa anatafuta ni faraja, console, consolation. Alitafuta faraja kwa sababu alikotoka aliumizwa, aliachwa vibaya, aliachwa kwa maumivu, ana jeraha ndani yake, ana maumivu, ana machozi. Sasa ataishi vipi kwa haya machozi? Yeye akafikiri kwamba kata mti panda mti ndio staili nzuri. Kwa hiyo maadamu umekuja, akakukubalia hata bila kukuangalia, bila kukukagua, bila kukujua, akakukubalia ili akiwa na wewe apone maumivu yake aliyotoka kuumia. Akapona kwa muda mfupi. Kumbe alichokuwa anatafuta ni faraja, sio love. Alikuwa anatafuta faraja. Faraja ikisha kuja, faraja ina tabia moja, it is not permanent, it is very temporal, haidumu, inakaa kwa muda mfupi. Ikishakaa faraja ukashaipata, inaondoka. Unagundua kwamba hakukuwa na love, kulikuwa na faraja. Ikishaondoka unaanza kumuona, mbona zamani alikuwa afanye hivi, sasa hivi anafanya hivi, mbona alikuwa anifanyia hivi, sasa hivi ananifanyia hivi, mbona kama mapenzi yake yamebadilika, mbona kama anijali. Mnaanza kugombana Kumbe you came not for love, you came for console. Sababu ya nne, wako ambao wamejikuta yuko na wewe kwa sababu ya mimba. Kiukweli hamkuwahi kuwaza kuishi pamoja. Kiukweli hamkuwahi kupanga kuwa mke na mume. Mlikuwa tu mna date night, mna hit and run, mna have fun, na mara nyingine wala ilikuwa hata isiyo fun. Mlijikuta mmekunywa, mmelewa, mkajikuta Mungu wangu, tumefanya mapenzi. Oyoyo, sikuwa na condom. Ya. Mimba. Tunafanyaje? Wako wengine baba zao wamewaambia ukimpa mtu mimba utamuua. Umemharibu mtoto wa watu utamuoa. Hatuwezi kulipa mahari kwingine pale ukajikuta umeoa. Au alijitegesha kwa sababu yeye anakutaka, anakupenda, anakuhitaji kwenye maisha yake kwa chochote kile, lakini wewe ulikuwa haujafika hivyo. Mimba hii hapa. Anakwambia uchomoki hapa. Utatunza mtoto, utaoa wewe. Mnaingia kwenye ndoa. Kumbe kilichofanya ni mimba. Ndio mara nyingine nawaambia watu wengine, kuna tofauti ya kuwa walezi wa mtoto wenu na kuwa mke na mume. Sio wote ambao mmekuwa mke na mume mliandaliwa kuwa mke na mume. Yamkini mtoto alivyotokea mungeamua kwa maamuzi mazuri kulea mtoto wenu, usingekuwa kwenye magomvi au kwenye talaka uliopata, kwa sababu mlikuja kugundua you guys were not meant to be husband and wife, pamoja na kwamba mtoto alikuwepo. Kwa mngefanya maamuzi mazuri, mngeshauriwa. Usiache kufuatilia part 2, ni kuonyeshe nyingine ambazo ni nzito zaidi, ambazo zimewakwamisha watu wengi zaidi, na kwa sababu hizo ndio utajua kwa nini yuko na wewe. Naitwa Dr. Chris Mauki.